Amen, amen. Tutaanza basi 16, tuanze tu siwezi anzia huko kote, ni mbali. Nikianzia huku ni mbali sana batoto ya Mungu, na njoo nilikuwa napenda mwe peke kama mungesoma tu. Juu iko mingi sana, iko mrefu, sitaimaliza. Amen, amen. Ngwa nisome nianzie tu hapa. Ngwa nisome nianzie kutano. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mathayo Mtakatifu 16. Nisisome mubaya watoto yetu. Maandiko isinipite bana wetu. Hapa njo nilikuwa kwa 12 njo nipasha nisome kuanzia ku 20. Mwache nianzie ku 20. Naanza ku 20. Amini, amini, amini nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza. Munasikia gisi anasema nini? Amini, amini ninawaambia. Aseme amini, amini, amini nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni, kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile ziki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtoto ulimwenguni. Munasikia neno anasema siku inakuya. Anasema siku inakuya. Amini, amini. Aseme amini, amini. Ndio anasema. Anasema nawaambia ninyi mtalia, mtalia na kuomboleza. Siku inakuya tutalia. Siku inakuya utalia wewe mwenyewe kwa mvuguvugu. Wewe mwenyewe unakatala neno la Mungu, unatumika na unafiki, unatumika na kujitetea, unasema aka ni kadogo, ndakuwa na aka ni kadogo, wokovu inakuwa too much, wokovu inakuwa hivi. Aseme siku inakuya utalia. Sikia kisa anasema amini amini, aseme mtaomboleza bali ulimwengu utafurahi. Anasema nini? Ulimwengu utafanya nini? Ulimwengu utafurahi. Haleluya. Anasema ulimwengu utafurahi wakati utakuwa kunalia, wakati utakuwa kunaomboleza, ulimwengu utafurahi. Lakini anasema nini? Anasema nini? Lakini utafurahi, ninyi mtahuzunishwa. Aseme nini? Mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Kubali kuteseka, kubali kuacha yote, kubali kuchekelewa na batu. Tutaendelea, siku inakuya. Tulifikia wapi? Siku inakuya batu leo banapoteza, aseme batu leo banapoteza mariage yabo. Hapa nilikuwa nishapatoka, Mungu wangu kuonesha rudilia tena. Siku inakuya. Siku inakuya utalomba kifo, hautakipata tena. Siku inakuya utaomba kifo. Ungali unasikia bwivu jo mwenzako anapata. Ungali unasikia bwivu jo mwenzako wanapata. Ungali unasikia bwivu ya mambo ya mdunia. Ungali unasikia bwivu, lakini siku inakuya utasikilia bwivu maiti. Utasikilia bwivu mtu mwenye alikufa. Unasema Mungu wangu we, ningelikuwa hata mie nikufe basi. Ningelikuwa mie basi nikufe. Utalomba kifo ile siku akitapatikana. Utalomba kifo akitapatikana, mtoto wangu, mama yangu, dada yangu, kifo akitapatikana. Utakililia, utasikilia jealousy mtu mwenye alishakufa, utasikilia jealousy mwenye anakufa maiti, lakini wewe ile siku utatafuta kifo hautakiona. Hautakiona, siku inakuya. Utatafuta kifo hautakiona, siku inakuya. Aseme siku inakuya utakimbia, hautajua kwenye uko unakimbilia. Hautajua kwenye uko unaenda. Utaenda kilometre na kilometre, utakimbia milima na mabonde, utaenda huku narudia huku, hautajua kwenye uko unakimbilia. Hautajua kwenye huku unaenda. Batakuuliza uko unakimbia wapi? Hautajua kwenye huku unakimbilia. Siku inakuya. Tunaenda tena, siku inakuya. Siku inakuya hautatafuta tena unabii, hautatafuta tena maprofete. Hautatafuta tena maprofete aseme oh, maprofete biko wapi? Balitabiria ile siku hautawatafuta. Ile siku hautawatafuta. Kitu kinye utatafuta ile siku, utatafuta ni kifo. Kifo, kila mtu ile siku atatafuta kifo. Tutatafuta kifo sie bote, hatutapata kifo. Kifo kitakuwa diama, kifo kitakuwa kia samani, kifo kitakuwa kia samani. Aseme kifo, Mungu atakikamata kifo, batu habatakufa tena. Mungu atakamata kifo, batu watatafuta kifo. Sa vile leo huko unaenda kutumika overtime mu company.
Unatumika mukampani mpaka na maovertime, unasahau neno la Mungu, unatumika mpaka na dimanche, unasema Mungu ataelewa. Unatumika juu ya kutafuta dolari, siku inakuya utatafuta kifo, kitakuwa kia samani kwako. Kifo, watu watatafuta kifo saa vile wanatafuta dolari leo, kifo hakitapatikana. Watu watatafuta kifo, kifo tu ndio kitakuwa kia lazima kwa Bakristo wa vuguvugu, kwa kila Mkristo mwanakatala kupata alama ya duniani, kila mtu mwenye anakatala kupata alama ya duniani, kila mtu anakatala kupata alama ya shetani, kifo kitamkimbia. Hautakufa tena. Utasikia bwivu juu ya kifo. Benye balilala kumakaburi, utasikia jealousy. Mungu, na mie nikufe nikuwa hata mwa makaburi Yesu, haitawezekana tena. Utatafuta kifo, utatamani leo kunapita kumakaburi, unaogopa, sitapita kumakaburi, kumakaburi pale. Ile siku utaenda lala kumakaburi, utasema mizimu mke munikamate, mapepo mke munikamate, mke munikamate nikufe. Ile siku hautaona, utalala kumakaburi na hautakufa. Utalala kumakaburi hautaona mapepo. Si wanasemaga kuna kwa mapepo kumakaburi, majini na kwa kumakaburi. Ile siku utaenda kumamisalaba, utalala munimeze, munimeze, abata kumeza. Hautaona hata mtu atakugusa. Utalia, utakrahi, utatoka pale tena unaenda unakimbia saa mwehu, unakosa pa kwenda. Leo banakwambia tulia, mtafute Mungu, neema. Yesu angali katika kiti cha neema, angali anasema batu mkuye tusemezane. Mungu anatuita, anasema mkuye basi tuongee, mnataka nini watoto yangu? Mungu ye peke, mfalme wa falme, wewe uko nani? Uko kitu gani juu Mungu akubembeleze? Mungu anajua thamani yako, ndio maana Mungu anakubembeleza. Siku inakuya, aseme siku inakuya utatafuta tena unabii. Tunaenda kwingine, siku inakuya. Aseme siku inakuya, siku inakuya utakuwa mkona, utakuwa mkona. Mtoto ule anasema mama, mama, pale pale kuona tu mtoto wako unakimbia. Batoto ile siku mama watakimbia watoto, batoto watakimbia wazazi. Juu ya nini? Mama alishakuwa na alama ya dunia, mtoto ana alama ya dunia. Mtoto ataona mama yake atakimbia, mama ataona mtoto wake anakimbia, kwa maana anajua mtoto wake akimuona atamuita kwa polisi, ataita polisi. Mama yake akiona mtoto wake ataita polisi, mama ataikamata, batoto bataikamata. Mama akiona vile ataita polisi, ataitia watoto wake polisi nao waipate. Njoo maana mama na mtoto watakimbiana. Mama akiona mtoto ule anakimbia, baba akiona mtoto ule anakimbia. Juu ya nini? Balisha kwa tofauti. Kila mtu atasimama, kila mtu atasimama na siku yake. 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 Na ndio maana siku inakuya, bale batoto kunajivunia, batoto yangu, batoto yangu, batoto yangu, utawakimbia. Siku inakuya, utawakimbia. Batoto batakukimbia, batakukimbia. Mama yangu kikamata ile alama, watoto yako batakukimbia. Mama yangu kikamata, batoto yako batakustaki. Mama utakimbia wale watoto, ungali unalala nabo munyumba, ungali unabanyonyesha, ule mtoto atakuwa adui wako wa kwanza. Ukimuona utakimbia. Siku inakuya, kuwa makini, siku inakuya, siku inakuya mbaya, watoto ya Mungu. Haiko teatre, haiko muza, siku inakuya. Buchungu bunataka anza wa duniani, buchungu bunataka anza wa duniani. Kuwa makini, keshe ya nafsi yako, ile siku isikukute. Tunaenda kumaliza, siku inakuya. Naona giza inaanza ingia. Siku inakuya, siku inakuya, siku inakuya, utaishi bila Bible. Siku inakuya utaishi bila Bible. Utatafuta Biblia hautaiona tena, na mwenye iko nayo hatakuwa nayo tena, haitakuwa na nguvu tena. Biblia haitakuwa na nguvu tena, utaishi bila Biblia. Lakini kama wakati ulikuwa unasoma neno la Mungu, ile maneno ulikuwa unasoma, ile maneno ulikuwa unasoma ndani ya neno la Mungu njo itakupa ujasiri, njo itakupatia nguvu, utakuwa unakimbia. Lakini ile neno yenye libakia ndani ya kichwa yako, ile neno njo itakupatia nguvu, ile neno njo itakuwezesha kuweza ule mpingamizi, ule mpinga Kristo, utaweza kumweza juu ya neno yenye uko nayo. Sasa leo wanakuambia soma neno la Mungu, ale ni upuuzi. Unasoma vitabu vya maistori, maistori yenye haitakufaidia kitu. Unakatala kusoma neno la uzima, ndio itakuwa yako ya kesho. Siku inakuya utatafuta kifo kitakukimbia. Siku inakuya bila Bible, utaishi bila Bible. Bible haitakuwa tena na thamani, hata unaikamata haitakuwa, hautakuwa na muda tena wa kusoma neno la Mungu. Leo ungali na muda, una relax gisi unataka, unalala gisi unataka, unafanya buwelewele gisi unataka. Soma neno la Mungu, siku inakuya. Mimi naenda kumaliza, naona vitakuwa vingi, naona giza inakuya, nitaachia hapa. Acha niendelee kidogo kisha niingie munyumba. Amen, amen. Siku inakuya.
Aseme siku inakuya, maombi yako itabadilika. Maombi yako itabadilika. Leo ungali unaomba, aseme Yesu nisaidie, Yesu kumbuka watoto yangu, Yesu hivi na hivi. Huku unaomba magari, unaomba uzazi, unaomba mariage, unaomba vitu. Aseme siku inakuya, maombi yako itageuka. Hautaomba tena vitu vya ubatili, hautaomba tena. Utakuwa na maombi moya, utakuwa na maombi na maombi yako itakuwa ni kifo tu. Utakuwa unamwambia Bwana nisamehe, ndio itakuwa maombi yako. Hautakumbuka kuomba ingine maombi. Bali walikuwa wanakuambia soma, sijui yake kuomba, sijui yake kuomba. Ile siku hakuna mwenye atakufundisha kuomba, utaomba wewe peke. Siku inakuya, siku inakuya mbaya kwako, siku inakuya mbaya kwangu mie, kama sitasimama na Yesu sawa sawa. Siku inakuya mbaya, aseme siku inakuya mbaya, maombi yako itabadilika. Itakuwa ni maombi ya kuomba kifo, itakuwa ni maombi ya kuomba msamaha. Utaomba msamaha asubuhi mpaka magharibi, utaomba msamaha miaka na miaka, lakini kumbuka Yesu anasema hatasikia tena. Siku inakuya, siku inakuya, utaenda kulala. Utaenda kulala usiku unalia, unaambia Mungu, Mungu wangu nilale nisilamuke, Baba nibebe, Baba niuwe, niuwe, niuwe. Siku inakuya utalomba kifo, utalala usiku utasema nisilamuke, utajiombea kufa. Leo wakikwambia ukufe, unasema sans effet. Siku inakuya utatamani kifo hautakiona. Utalia, maombi yako itamwambia Mungu mimi nalala, Baba unibebe, nisilamuke mwa usingizi, nisilamuke mwa usingizi, nisilamuke, watoto yangu msilamuke, na mie nisilamuke. Ile siku maombi yako itabadilika, maombi yako itakuwa ulale usilamuke, itakuwa unaomba ni kifo, ukufe, ukufe, usione venye viko vinapitikana mdunia, kwa maana itakuwa ni siku ya hatari, itakuwa ni siku ya hatari. Aseme Mungu nikamate, nisilamuke tena. Utaomba, utasema Mungu nisilamuke tena. Soma kitabu cha Mezali, tusome kitabu cha Mezali, tusome kitabu cha Mezali. Mezali ngapi? Mezali 1. Tunasoma Mezali 1. Tunasoma kitabu cha Mezali 1. Mezali 1 mstari wa ngapi? Mezali 1 mstari wa 20. Wa 20 na ngapi? Mezali 1. Mezali 1 mstari wa 24. Tunasoma kwa jina la Yesu. Giza inaanza ingia watoto ya Mungu, tutamaliza siku ingine. Mimi naona giza inaanza kuona, sione tena mzuri. Tunasoma 24. Mezali 1 24. Soma kwa jina la Yesu. Tunasoma 24. Enyi wajinga. 24, acha niende hapa 24. Kwa kuwa nimeita nanyi kwa kuwa nimewaita ninyi mkakataa. Nimeunyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Ziki na taabu zitapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitasikia. Watanitafuta kwa bidii, wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa yangu. Anasema kwa maana mumechukia maarifa yake, atawaita hatasikia, mutamuita hatasikia tena, mutamuita hatasikia tena. Tuachie hapa, tutamaliza kesho. Giza inaingia hapa nje, hakuna gisi nikate video kisha niingie tena mnyumba. Tutamalizia hapa. Tulishia wapi? Tutamalizia kesho, ni dimanche. Tutamalizia hapa, tutamalizia. Tulifika wapi? Tunaishia hapa. Siku inakuja, aseme siku inakuja, mtu atalala, atamwambia Mungu nisilamuke tena. Maombi yako itabadilika, kifo kitakuya, maombi yako itabadilika. Tunaishia hapa, kesho tutamaliza, kwa maana iko mrefu, tutamalizia kesho. Mungu awabariki sana. Ninaishia hapa kwa maana ninaona giza inaanza ingia, maandiko sione tena mzuri. Mungu awabariki sana. Kitu nitaka kuambia watoto ya Mungu, tuwe makini, tukeshe. Yesu anakuya, siku inakuya mbaya kwa we Mkristo, siku inakuya mbaya. Kubali maneno ya Mungu, kubali maonyo ya Mungu. Sikia gisi neno la Mungu linasema kitabu cha Mezali. Anasema nimewaita mkusikia, mnakatala maarifa yangu, nami siku ya msiba wenu nitacheka. Nitacheka.
Anasema atacheka, mutamuita hatasikia. Aseme mutaniita sitasikia, mutaniita sitasikia, nitawacheka siku ya msiba wenu. Siku inakuya mbaya, siku inakuya mbaya, utatafuta makeup, batakupa hayo hautaipakala tena, batakupa hayo hautaipakala tena. Utatafuta kifo tu, kifo tu ndio kitakuwa kia lazima, kifo tu ndio kitakuwa kia lazima mu maisha yako. Maombi yako itabadilika. Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Mungu awabariki kwa siku ya leo. Nimeshaongea mengi. Mafundisho tutaimalizia kesho, iko mingi, kwa maana nikisema nisome neno la Mungu hapa, giza nje, tunaona nje giza inaanza ingia. Ingelikuwa munyumba ingelikuwa ni afadhali, lakini hapa nje giza inaanza kuingia, na ndio maana mimi naachia pale. Mungu akubariki wewe mwenyewe ulishare. Mungu akubariki wewe mwenyewe unaendelea kugabula neno la Mungu. Mungu akubariki wewe mwenyewe unaendelea kushare neno la Mungu. Hii neno ikue kwako, hii neno uikamate, kesha juu ya nafsi yako. Siku inakuya mbaya, siku inakuya mbaya juu ya dunia. Dunia inataka kuharibika, dunia inataka kuwa ingine, dunia itageuka, kuna machungu inakuya. Anasema siku ya aibu yako atakuangalia, atacheka na utamuita hatasikia tena. Kesha ya nafsi yako, kesha ya nafsi yako mtoto wangu, kesha ya nafsi yako, kesha ya nafsi yako. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kwa mama, kwa dada, kwa kaka wowote ule mwenye alinifuata kuanzia mwanzo mpaka mwisho. DSP, Mungu akubariki sana mtoto wangu. Mungu akubariki, endelea kugabula neno la Mungu. Mungu akuonekania, akupatie mahitaji yako. Naomi, ubarikiwe sana mtoto wangu. Mafie, I love you so much. Ninakupenda sana Julie.